Mshirikina, hata wanapotuma manyoka zao usiogope. Wanaotuma roho zao za vita usiogope. Wanaoinuka na vituko vyao katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya watu, masomo ya watoto wako, katika kazi ya mikono yako na kujenga upya. Kuna mtu maisha yake inajengwa leo, kuna mtu maisha yake inapanda leo, kuna mtu ndoa yake inapanda leo, kuna mtu kazi ya mikono yake inapanda leo, kuna mtu cheo yake inapanda leo. Maneno hakuweka katika wanyama, haya maneno aliweka katika vinywa vyetu. Hata mchawi anapokunenea maneno ya laana, na wewe Mungu akatia katika maneno haya akisema nitaharibu, yani waambie nitakuharibu, waambie nitakubomoa, waambie nitakuangamiza, kwa maana aliyoweka hayo maneno katika kinywa chako ni Mungu wa mbinguni, hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mengi katika midomo yako maneno ya dunia hii. Ninataka nikwambie, shikilia wokovu, simama vizuri, simama katika Ukristo, simama katika pengo la nafasi yako. Ninataka nikwambie, wachawi wanapokutafuta, hata na magonjwa yao, hata na ajali zao, waambie nimepewa maneno katika kinywa changu, nitawaharibu, nitawaangamiza, nitawabomoa, hamutaweza. Achana na mimi. Fire explosion. Kuna watu hawataki wewe uendelee. Kuna watu wanazungumza maneno yao katika madhabahu, lakini wewe usitoe maneno yako. Ngojea Mungu atie maneno katika kinywa chako. Ngojea Mungu aweke maneno katika kinywa chako. Ninataka nikwambie, wanapokunenea utakufa, waambie nyinyi wenyewe mtakufa. Wanapokunenea kwamba hautaweza, waambie wewe ndio hautaweza, kwa maana mipango yako inaanza kuharibika leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huwa wanatuma roho ya nyoka ikizunguka katika nyumba yako usiku wakati wamelala, wanatuma majini ina.